Ya Kakamega Fernandes Barasa amefichua kuwa ingawa elimu si kazi iliyogatuliwa kikamilifu, mwajiri anafaa kukagua na kuweka sahihi sera kadhaa. Akizungumza baada ya kuhudhuria mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha kitaifa cha walimu ya KNUT tawi la Kakamega katika shule ya msingi ya Kakamega Hill, Barasa aidha ameongeza kuwa baraza hilo pia litaiomba tume kuhakikisha walimu wote waliohamishwa, wengine kuachishwa kazi, wanarejeshwa katika vituo vyao vya nyumbani.
Najua walimu wengi, you have served in one grade for more than 10 years, and that is an issue which I'm very much aware. As a Council of Governors, we are going again to do a petition at TSC so that issues around the stagnation and promotion of teachers is given priority. Hiyo is one of the areas ambayo najua tutilia mkazo so that our teachers, I know most of you, you have also done very well to advance in education. Wengi mko na degrees hapa, wengine wako na masters, wengine wako na PhDs. Mimi kama gavana wa gatuzi hili, I want to give you my support. I know the matters of delocalization of teachers, it has not been fully implemented. Tuko na walimu ambao bado they are serving in other counties, and again this is a matter which will bring up to the education committee so that all those teachers who are delocalized lazima warudi nyumbani.
Ombi hilo litawasilishwa na kamati ya elimu ya COG ambayo inaongozwa na gavana wa Kericho Eric Mutai. Wakati huo huo, mbunge wa Lugari Nabii Nabwera amepongeza spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kutaka mswada wa tume ya kuajiri walimu nchini kuwa chini ya Wizara ya Elimu pigwa msasa kabla ya kuwasilishwa bungeni upya.
Instead of 100. Wanataka warudishiwe walimu wafanye nini nao? Ndio sababu nilipinga, na nataka kushukuru spika kwa kupinga na kusema hayo mapendekezo yaangaliwe upya.
Akiongea kwenye mazishi ya Mseso Itabuyayi katika kijiji cha Mukhalanya, eneo bunge la Lugari, Nabwera amesema kuwa ni sharti mswada huo kufanyiwa marekebisho, akisema kuwa katu hatakubali kwa vyovyote tume hiyo kuwa chini ya Wizara ya Elimu.
On this one, we cannot change the constitution of Kenya through the back door. People died for the 2010 constitution. We slept in trenches. Educational reforms cannot reverse the gains we have made in education.
Naye mbunge mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega Doris Matere akiwataka wazazi kutilia maanani elimu ya mtoto wa kiume kwa kile anachodai kuwa amebaguliwa kupata elimu.
Ningependa kusisitiza mambo ya masomo. Na hapo nyuma tumekuwa tukisisitiza tusomeshe watoto wasichana, tusomeshe watoto wasichana. Kusema kweli tumesomesha watoto wasichana kwa wingi. Wakati huu ukienda shuleni utapata wasichana ndio wengi. Tumewacha wapi vijana wetu? Wazazi na waomba tuweze kushika watoto wavulana. Watoto wetu wavulana wameanza kupotea. Tuwashike, tuwasomeshe, tuwape maelimu. Elimu ndio kitu peke yake itawasaidia. Kwa sababu ukisomesha sisi wasichana peke yetu, tumesoma, tumepata degrees. Si tunahitaji kurudi kwa hao wavulana watuoe?
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.